Wala yakfi kaunuka ta'budu Allah. Sikiliza vizuri, haitoshi kuwa wewe unamwabudu Allah. Wala yakfi kaunuka ta'budu Allah, haitoshi wewe unamwabudu Allah, bal la budda an tunkira ibadata kulli ma'budin siwa Allah, hakuna budi upinge ibada za kila chenye kuabudiwa kinyume na Allah. Umeelewa? Sikuchanganyi. Akili yako inawaza mengine. Bado huko Ukerewe, hujarudi darasani. Maji yale ziwani yanamrusharusha. Mawimbi mawimbi bado yanapiga kwenye akili. Kikiingia tu wimbi linakuja. Tunasema hivi, mtu anayesema ninamwabudu Allah na nini nini kadha, lakini hawezi kukufuru taghut, tunasema huyu haitoshi. Tunasema la yakfi kaunuka ta'budu Allah, haitoshi wewe kumwabudu Allah, bal la budda an madha an tunkira ibadata kulli ma'budin siwa Allah, lazima ukanushe ibada ya kila kenye kuabudiwa kinyume na Allah. Umeelewana? Haitoshi ufanye ibada, Allahu akbar, unaswali kabisa, hili halikutoshi mpaka ukanushe ibada isiyokuwa za nani? Kila kinachokuabudiwa kinyume na Allah lazima ukikanushe. Lakini tosha wewe ni Muislamu tu, mimi bwana, kama tabligh, yani kana kwamba raddun ala madha? Raddun ala tabligh. Tabligh wao wakija, wewe unaonaje Allah angekuumba panya usingekuwa unalala ndani? Sawa. Wewe unaonaje Allah angekuumba ni mende, ungekuwa unalala chooni, unanukia tu harufu mbaya au nzuri? Kunukia inatumika neno kwenye harufu nzuri, mbaya? Nzuri. Halafu mbaya kunuka. La ilaha illa Allah, hicho ndio Kiswahili. Lakini haitoshi wewe kama abudu Allah ukafunga kilemba kikubwa kama tairi, haitoshi mpaka ukanushe nini? Upinge kila ibada. Lakini wao matablighi ibada zao, da'wa yao ya tauhid ni tauhid rububiyya. Sawa, ya kukiri yale vitendo vya nani? Vya Allah. Unakiri kwamba Allah amekuteremsha mvua, mwenye kuotesha mimea, hayo. Kwa sababu akiingia kwenye tauhid al-uluhiyya ndio sababu ya kutuma mitume, ndio sababu ya kuwekwa jihad, ndio kiyama kikasimama kwa sababu ya nini? Ya hilo neno. Simeelewa? Kwa hiyo haitoshi wewe ukafanya ibada, lazima ukanushe kila chenye kuabudiwa kinyume na Allah tabaraka wa taala. Haitoshi ukafanya ibada, haitoshi ukawa ni mtu mwenye tauhid mpaka ukanushe nini? Ukanushe kila chenye kuabudiwa kinyume na Allah, uyapinge. Ay la budda an ta'tiya bin nafyi wal ithbat, lazima ulete kukanusha, ukanushe waungu wote, alafu uthibitishe uungu kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio utakuwa umehakiki neno la la ilaha illa Allah. Bado ninakuchanganya? Kwa maana ya kwamba hauwezi kuwa muumini wala huwezi kuwa Muislamu mpaka ukanushe vyote vyenye kuabudiwa kinyume na Allah tabaraka wa taala, na uthibitishe ibada zote za stahiki kwa nani? Ndio utakuwa muumini. Kikipungua kimoja katika haya huwezi kuwa muumini. Bado nakuchanganya? Haya, hapo safi. Kwa ndio haya ndio maneno ya kwamba hukumu ya mtu anayesema mimi ninamwabudu Allah na ninampokesha Allah ndio mwenye kustahili kuabudiwa, basi mimi namwabudu Allah, alafu akawa hakanushi na kukemea ushirikina na vinavyoabudiwa kinyume na Allah, bado una mtihani baba. Kule kwenu kule kuna washirikina hivi hivi ni nini hivi? Ndio hivi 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 ni vidole na kiganja, kwa maana ni wengi.
Nguruwe kama mbuzi. Nguruwe anafugwa kama mbuzi. Mbuzi Katoliki eh? La ilaha illa Allah. Kwa hiyo una kazi kubwa kwenda kule Bugabo. Bugabo unapajua? Wewe. Au unapasikia? Unapasikia. Usiombe kwenda. Ndipo anapotoka huyo. Hatujakuuliza huyo bwana, tunakuuliza wewe. La ilaha illa Allah.